Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa man wala, amma ba'd. Ndugu zanguni, tukiwa tunakwenda katika sehemu nyingine hii, kama tulipoanzia kuiangalia maneno ya Allah, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Baada ya hapo tukasema rehma hii Allah aliyotuletea mojawapo akatuletea rahma ya imani, na ndipo leo tutaganda japo kidogo iman, tunakwenda bikalamillah, kuyamini maneno ya Allah, maneno ya Allah ambayo tunakusudia hapa Qur'an, ambapo Allah kasema dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu ambacho hakina shaka kwa jambo lako lolote, kwa kitu chako chochote, kitabu hiko hakina shaka. Leo Allah ametuletea aya nyingi, lakini miongoni mwa aya za Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuletea Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii Bismillahi Arrahmani Arrahim, haya ni katika maneno ya Allah yaliyokuwa katika kitabu kitukufu, yaliyokuwa katika sura ambayo inaitwa Suratul Fatiha. Maneno haya sasa, ndugu yangu, yana uwezo wewe ya kukufanyia mambo mbalimbali, lakini leo nakwambia moja ya jambo ambalo linaweza likakufanyia kupitia matatizo uliyokuwa nayo, maumivu ya aina yoyote. Narudia tena, maumivu ya aina yoyote unayoyajua wewe katika mwili wako, ukakamata sehemu ya maumivu na ukasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, ukasoma kwa ikhlas, ukasoma kwa iman, ndugu yangu, hiyo sehemu lazima tena lazima itanyamaza kwa uwezo wa Allah subhanahu wa subhana. Utasoma mara ngapi? Mara zozote unazozitaka wewe, hata ikiwa mara moja. Kama utasoma kwa iman, kama utasoma kwa ikhlas, hiyo sehemu itapona maumivu hayo. Lakini wewe nikwambie, au mimi vile vile, kwa kuwa ndio imani zetu, ikhlasi zetu zimekuwa ndogo, basi japo pata kwa witiri, bimaana soma 3 au 5 au 7 au 9 au 11. Soma kwa ikhlas, soma kwa imani, sehemu hiyo utapona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.